Wakafikia mahala wakawatweza maulama wetu na kuwatukana kwa kuwaita ulamaul haidh wan nifas, eti ni maulama wa kujua mambo ya hedhi na nifasi. Wanamkusudia Sheikh Al-Allama Abdul Aziz ibn Abdullah bin Baz wa Sheikh Al-Allama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, Sheikh Saleh Al-Luhaidan Al-Ghudayyan, الشيخ عبد الرزاق عفيفي رحمة الله تعالى على الجميع، ومن أمثال هؤلاء لا يفقهون الواقع، hawajui waqi', na kwamba wao ni ulama ulhaidh wan nifas, ulama usalatin, ni wanawazuoni wa watawala, hawasemi ila kile cha kumridhisha mtawala. Wameyatoa sana matusi haya mahizbi wakubwa huko ulimwenguni, na hivi vijihizbi vikinda vya huku kwetu pia vikawa vikiiga haya maneno navyo vikisema pia. Mnawasikiliza watu wenye jicho moja bwana. Kuna mahizbi fulani wa Morogoro pale walikuwa wanatumia lugha hizi kwa sababu wao ni wataalamu wa mambo ya science na nini na nini. Walikuwa wanasema mashekhe wana jicho moja kwa sababu wanajua dini peke yake. Tukiwa na jicho macho mawili, dharau hizo kama mashekhe machongo hivi. Lakini wao wenyewe hawajitukani wakiwa wanajua sekula peke yake, hawajui dini. Wao wana macho mawili, wao macho yao mawili kwa sababu tu anajua hiyo science. Matusi haya yalikuwepo sana, haya yalikuwepo sana haya.